Kabla niseme neno moja, wanaweza kwenda kukaa chini. Asanteni sana. Tunajaribu kukata maneno. Niko na watoto wangu ambaye ni wajukuu wa Mama Alice. Kujeni huku mbele. Watoto wangu wakuje, wacha wasalamie tu kwa jina.
Hamjamboni nyote, naitwa Ruth Achieng' Odhiambo, mtoto wa Mama Naomi na Mzee Bernard. Kuho Alice alikuwa mzuri, mtu mwenye upendo, lakini twashukuru Mungu alitoa na Mungu ametoa.
Hamjambo, kwa majina naitwa Makio Kebi.
Hamjamboni nyote, kwa majina naitwa Sharon Atieno. Mwenye amelala ni shosho yangu, pia mimi amenilea. Asanteni.
Basi nataka kunena mambo machache kwa mama yangu. Mimi nataka kushukuru Mama Alice ambaye amelala, ambaye amekuwa mama yetu mpendwa. Amekuwa mama mzuri. Unajua watu wakikufa watu wanasema kila mtu amekuwa mzuri. But mimi namaanisha kutoka ndani ya roho yangu kwamba Mama Alice amekuwa mama mzuri. Maana amenilea kutoka utoto. Kile ambacho nimejua nimejifunza kwake. Jinsi mmesikia Mama Alice aliweza kuzaa watoto wawili, Lily pamoja na Jonathan Blue kutoka kwa tumbo lake. Sasa mimi ndio nilikuwa mtoto wa kwanza kulea. Na amenilea, alilea katika upendo. Mama alikuwa mtu wa upendo. Hakuweza kuona kwamba huyu ni wa tumbo langu niweze kumpenda na huyu si wa tumbo langu niweze kugawanyisha upendo. Alikuwa ananipenda kana kwamba nitoka kwa tumbo lake. Alipenda mume wangu huyu kama ule ambaye ametoka kwa tumbo lake. Hakuja kwako na hali ya kusema kwamba labda kuogopana ama nini. Huyu amekuwa pamoja na mama kwa kila hali. Nashukuru Mama Alice ya kwamba kazi yake ya ulezi, kuna kitu ambaye nimeadapt kwake, kulea. Ndio nimekuwa nikifikiria nikijiuliza, kumbe hii kazi nafanya nitoka kwa mama. Mimi kuna kitu mama amenibakishia kwangu. Nimelea watoto mimi kwa nyumba yangu. Na nilijifunza kwamba unapokuwa na mtoto ambaye si wako, lea kama wako, waeke kwa laini moja, upendo wako uwe upendo mmoja, si kugawanyisha kupenda huyu wako zaidi na huyu mwingine kumpa kidogo. Alinifunza hilo jambo na nimejifunza. Kuna watoto ambao nimelea kwa jamii ambayo nimeoleka. Kuna wengine naleanga wakienda. Kuna wale ambao nimelea wakaoleka. Hata kuna mmoja hapa lakini ako huko chini nafikiri. Nimelea watoto wengi. Kwa hiyo nashukuru Mungu ya kwamba mama kuna kitu alinifunza na alinifunza, nilijifunza kwake na hilo jambo nimelishika. Nataka kushukuru Mungu ya kwamba kwa ajili ya dada yangu Lily, wakati nilikuja kuingia kwa familia yao, hao watoto wamenipenda sana. Nilipokuja kwa hii jamii, ule kijana alikuwa mdogo. Mimi nilikuwa namuogesha, huyu ndio nilimuogesha mimi. Nilimlea. Mkiona kuogesha mtoto, niliogesha huyu mtoto sana. Sasa mimi nilikuwa kana kwamba mimi ndo nafuata Lily, alafu Brooke ni mdogo wangu. Kwa hivyo huyu mtoto niliogesha, nilifanyia kila kitu mpaka wakati niliweza kuondoka. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru Mungu ya kwamba mama amekuwa mwema, amekuwa mzuri. Ametenda kazi yake, amekamilisha. Na umuombe tu kwamba mahali ameenda Mama Alice, mahali ulipo hapo, wacha Mungu akuweke mahali pema alikuandalia, maana umemaliza kazi yako, na Mungu akubariki.
Mniruhusu kwa ufupi tu niseme maneno matatu manne. Nilimjua mama kupitia kumuoa msichana wake Naomi. Wakati huo nilikuwa young boy and very poor boy, na nikaingia kwa hii jamii na niliiba huyu Naomi, na hii jamii ilikuwa very strict, jamii ya wasomi, lakini nilitumia ujuzi wote mpaka nikaiba. Na nilipokwisha kuiba nilishikwa, wakanirudisha nyumbani, nikakaa mbele ya mama. Mama alikuwa mtu mkali, akanionya, akanishauri, na vile alinishauri nimeshika mambo yake. Mimi napenda kusema Bwana asifiwe sana.
Mama Alice alikuwa na matarajio makubwa nilipochukua msichana wake, na nashukuru Mungu ya kwamba wakati tumekaa na msichana wake ambaye ni mama mke wangu Naomi, matarajio mengi ambaye mama alitarajia kutoka kwangu ameyaona. Baada ya kuyaona, tumekuwa marafiki wakubwa, mpaka nimekuwa nikikuja hapa nyumbani akaniondoa ile hali ya Ubusia, nikaingia katika hali ya Kakamega. Mimi nimekuja hapa nikifanya kazi katika nyumba ya mama, kama ni kuripea meza, mama nafanya kazi mpaka kwa bedroom yake, kama vile mwenzangu amesema, ni kama percentage ya Ubusia ambayo ilitoka ndani mwangu ni zaidi ya Mr. Siro ambaye ni basakwa wangu. Mimi nimeondolewa Ubusia kabisa. Mwisho kabisa nataka kusema ya kwamba nilikuwa hapa mwezi wa Januari, na wakati nilikuwa hapa mama alinikaribisha kwa upendo ambaye nilikuwa sijawahi kuona. Wakati wote alikuwa na upendo kwangu, lakini mara hiyo nikapewa cherehani, nikapewa tandarua kubwa ya kuanika mahindi, nikapewa kuku jogoo. Mama akazungumza pamoja na mimi, akaniambia maneno nikidhani ni upendo wa kawaida, kumbe alikuwa ananiaga. Nilikuwa hapa mwezi wa Januari, nikarudi nyumbani kuambia mke wangu nimeenda nyumbani, lakini upendo ambaye nimeona kwa mama mzazi ni ule ambaye nilikuwa sijawahi kuona tangu tujuane. Kwa hivyo, kwa sababu naona muda ni mfupi, wacha mimi pia niwe mfupi katika kusema, na nashukuru sana Mama Alice. Kutoka nilipojiunga katika hii jamii nimejifunza mambo mengi. Nilipoingia katika hii jamii, vile nimesema kwamba nilikuwa young and poor boy, ilinisaidia kufanya kazi kwa bidii, angalau kuinua kiwango kifanane na jamii yenye nimeenda ndani kupitia watoto wangu. Na hiyo ndio ilikuwa maombi ya Mama Alice. Alikuwa ananiuliza kama nitaweza kulinda msichana wake, na ni kama nitaweza kulea watoto na niwasomeshe. Kwa hivyo huyu mama na hii jamii imenipa changamoto kubwa na imekuwa baraka kwangu. Nimelinda msichana wake mzuri, hata hana alama, isipokuwa siku moja tu nilifanya makosa. Tulikosana nyumbani, akaniambia nimkate na panga. Na nikakumbuka vile mama alikuwa ameniambia nilinde msichana wake vizuri, nikasema baada ya kukata na panga leta kiboko. Nikaweka tu kiboko moja na akaangusha meza zote kwa nyumba. Hiyo ndio makosa nilifanya peke yake, na nilifanya kwa uchache kabisa wakati tunaanza ndoa. Otherwise nimefuata maadili ya mama na ushauri wa mama na maonyo ya mama, na mwisho mama ameenda tukiwa marafiki. Nasema Bwana awabariki sana.
Huyu ndio mama aliita kwa simu, akamuita akamwambia, "Freddy, nimekuacha." So you can imagine the pain. Is this child who has been brought up by my mother and the sister. We thank you, Freddy. You looked after our mother when you were very young. We depended on you. Every time I saw a phone call from Fred, I panicked. And this time round, he kept on calling and he told me, "Mom may not live long." So we thank you, Fred. I want to promise before this crowd that if Mom wanted you to be a great man, for sure you will. Trust me, my mom had a big heart. Anyone who passed in my mother's hands had to be educated. And that is one reason probably she was not loved by very many people. Because she took you and she decided, usiposoma, mimi si rafiki wako. Fred, we thank you, a young man who has looked after our mother. I want to apologize here that when Mom took the children, I had left the country, and he told me, nimechukua abana ba mali. So I asked her, "Mom, you're old, how are you going to look after other people's children. And she told me, "Mom, munyala khunyola ni umundu anyala khunyola nifwiye. Nabo nibo bali khupila esimu nifwiye. Those are the people who will call you when I am dead." And sure enough, to her words, this is the young man who called me to say, "Mom is no more." You're a great man, Freddie. Live long, and you are going to continue being great. We shall celebrate. I'll make sure you get a good wife from Marach to come and replace me. Thank you.
My sister Lily and my bro Brooke, nawashukuru kwa kunishika mkono. Actually, they are my sister and my brother. Nashukuru kwa hayo. Kanisa, ningependa tu mniweke kwa maombi.
Huyu ndio alikuwa anapigia mama na mwoshea nguo, na he's the one who made the last supper for my mother.
Kanisa na wale wote wamekuja kuhudhuria matanga ya mama na kanisa na wale wote ambao wamekuja kuhudhuria matanga ya mama na wasalimu nyote, hamjambo. Mimi yangu ni kusema tu tuwe kwa maombi, tuwe kwa maombi. Mama alinichukua kama mtoto wake, alitufundisha mambo mengi. Mimi sina mengi ya kusema, kusema tu mama lala salama, ni hayo tu.
Otiato, I also want to promise before this crowd, this young boy came to stay with my mother because she is a friend to Fred. So when Mom was having issues with the women helpers, we told him, look for somebody you like so that you can do it. And he loved her. He kept on saying, "Haha, ndeheresia hulia, khasirai sana." Otiato, we are going to reward you by making sure that you go to school, because he has also finished Form 4, and now whoever he was working for is not there. So he can go to school, isn't it? Yeah, okay.
Hamjambo wote. Mimi sina mengi ya kusema kuhusu Mama Alice. Alikuwa mama yangu, alikuwa anatupenda. Nikikumbuka mara ya mwisho kuongea na Mama Alice ilikuwa wakati vile alikuwa, sikuwa najua kuwa ako hospitalini amelazwa. Nilimpigia simu nikamuelezea kuhusu jambo hilo na akaniambia itakuwa lini, juu maisha yangu naona ni kama naelekea kuaga. Nikamuuliza, kwani unataka kukufa? Akaniambia bana. Tulimaliza tukaenda nyumbani na nikamwalika. After kumwalika alikuja. Sikuwa najua kuwa atafika. Nikamuuliza, utaweza kufika? Na akasema nitakuja. Kwa kweli Mama Alice alifika, tukafanya sherehe ikaisha, tukaagana salama. Nikaenda kwangu na yeye akaniambia hata baada ya mahari, baada ya hiyo sherehe tulimpigia simu akatujulisha kwa salama. Akaniambia sherehe imekuwa mzuri sana, nimeshukuru. Tulimaliza wiki moja na sistangu Joan akanipigia simu akaniambia mama hayuko. Ni hayo tu, mtuombe.
Okay, huyu ni mtoto wa dada wa mama ule mlisikia, ule mdogo anaitwa Rita, ule alikufa zamani. Sasa msichana alikuwa analetwa mahari. Hata nakumbuka mama akinipigia sema Ruth amenialika, watu wake wanaleta mahari. Yeah, na alipotoka huko alikuwa na furaha. Akaniambia Ruth amenipatia shilingi 2,000 na mzee wako ameniziko tu hapa kwa meza. Nikamwambia furahia mama, hata uniwekee kidogo. Sasa ndio unaona vile. Sasa kesi ya mwisho hapa, huyu mtoto sijui sasa aliitwa Mimi ama aje, anaitwa Mami, lakini jina yake kamili ni Sharon Adhiambo.
Hata ukiniuliza huyu mtoto anatoka wapi siwezi kujua, lakini amekaa na mama. Mama akipata mtoto anahitaji mahitaji anamleta. So nilikuja siku moja nikamwambiwa mami ako hapa ndio ananisaidia. Sasa kisa ya ajabu niseme. Kisa ya ajabu ni kwamba huyu mtoto jana amekuwa released kutoka prison. Alienda huko Nairobi, maajabu mama akatupigia simu akasema mami ameshikwa. Brother yangu amefanya juu chini, nafikiria mama alitaka hivyo. Akalipia, ilikuwa vitu ndogo ndogo. Amekuwa released jana na akakuja kuzika mama yake. Sasa hiyo ni maajabu. Mama aliona hawezi enda chini na ule mtoto alilea ako prison. Thank you.
Abanywesile nindimo nende abechile khukhonya khuboya omukoye kwa mama Alice khusesianie mulembe bosi, mulembe khandi. Ese nisinjie ano ngalusilianga mama Alice oluyali. Mama Alice ni nyabana wanje, menyanga nende omwana kulangwa mami. Ne mama Alice waibukulango ano singana omwana we, singana omulina uwe. Kata ngulonda khabola mbwena tawe. Amang'ana ka mama mami abola toto musiere yakhupile simu mwezi 26 mani njichano kwanza leli litukhu lya mwezi 25 neni yakhupile simu ninde mumutete neni yareba mama oliyena nase nimbola ndeyale eniyambola nine pikapiki bwangu wiche ino nja khulipile pikapiki olakhaenda omwoyo tawe. Enimbola mama Alice omukhana mutongoi ndeyale eniyambola noleyale khola mbu mukamba saa 3 muchine nawe ole ango wanje ano. Toto bandu ba Nyasaye ndola ango ano saa 3 kamili lwandenjila munyumba mula niranga nisaya. Mama Alice sikila to abecha omutekhere yamala nabuchakho niye nabukha niyecha niyanyola nindi mubweru. Enakhola sha welwanda webuchisuche omukhana musikhale wakhola nase nimbola ye omukhana mutongo ndakhola nase mwoyo nangilwa mang'ana malayi. Mani olwa khwachaka khuloma mama Alice nachaka khuloma singana bwa omukhana anje mama abolanga. Bandu ba Nyasaye kali kesibela ndalakaila munyumba mwa mama Alice mana babu niyo khundinyilisia mani yasayila nenabola kosi khulekhere Nyasaye. Khwatwaka naye luno rambi sana neniyambola neko omwana wanje mami nanyole ndabola nase ningalukha nimbola sanyola niwabola tawe Nyasaye aliyo. Bandu ba Nyasaye mayamala nalakaya omwana uno ndiyo yalakaya mabolako talia namanya liena nekhulanga butukhu saa 1 lwa nyina bukuywe omundu abowe akane nende khana khabola mimi ni mtoto wa Sharon Adhiambo nakhumanya liena momusira bola bana khole mbwena. Khwali munyumba imo khwekesania khamang'ana menji lwayolesa yokhusimukha ese nje ingo usaiye simukhe khucha kukalukhe mumutete khwolanga musikuri mumwe mkhana khubola amba mwikhale ano kata mukone ano nimbola mama tawe. Khwamala khwikhalakho khuloma khandi amang'ana kesiwala sino khufwanania yamala nakhusayila khandi abwene chaule khusimukha khwicha ingo. Toto khwalwane mama Alice walwane mama Alice walwane mpaka omwana yamala natolekha ngwo uno yamala natolekha nengorwa yali Nyasaye walomela muye. Nakhupila omukhana anje simu nabola che mucheke mupolisi mukamba muche mulole omwana aliyo. Olwo omukhana anje achiawo nanyola omwana saliyo tawe lakini kheyali Nyasaye walomela muye wenyanga omukhana anje achie mupolisi mula khamang'ana kano karulekho kho omwana akhole sina atolekhe. Bandu ba Nyasaye ngalusilianga mama Alice oluyali. Buruku and your family, may God bless you and protect you kwa njia zako zote. Mama Susi, Mungu awabariki, awalinde, awapatie uzima. Mimi sina kitu kingine naweza kuwapatia. Haki sina kitu, lakini Mungu wa mbinguni awatimizie ahadi zenyu. Kumera na ngwanga Maria okhurwe sikhale neanda tekha ne mutete sianda. Niyako mbwa bakambi mukhusayilekho.
Susi, sasa sijui Susi ni nani sasa. Aya, Huyu ni msichana wetu, najua wengi wanawajua, Marachi wanamjua. Huyu anaitwa Dorcas, mtoto wa wife wa mama, kila mtu anamjua, tumekaa naye, hata yeye alilelewa na mama. Nataka kuongea na haya, haya.
Madhabahu yetu ya siku ya leo na wageni wote ambao mmefika hapa siku ya leo, mmewacha shughuli zenu zenye zingewafaidi mkaona ni vyema kuwa pamoja nasi hata wakati huu wa mvua nyingi. Neno la Mungu linasema kwamba heri kwenda katika nyumba ya vilio kuliko ya sherehe. Naomba tu kabla niseme langu kuhusu mama yetu, Mama Alice, Mungu awabariki wakati ambapo kila mmoja wenu atakuwa anarudi kule ametoka. Majina yangu ninaitwa Dorcas Mwanika, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Mama yetu Alice ni mama ambaye mimi nikiwa bado mdogo kama mtoto wa class 2, 3 nilianza kukua nikijua sisi tuko na mama wawili. Sikuwa ninaelewa katika mawazo yangu kuwa na mama wawili namaanisha nini. So nikawa nina mama wawili ambao ninaheshimu. And even later on in life when I got to know what it meant, mama tayari alikuwa na heshima ya mama katika moyo wangu na kukuwa na nafasi ya mambo ingine ya vita. Katika jamii ya Cleopas kulikuwa na Mama Mildred ambaye tulimsindikisha mwaka wa 2019. Mama Alice akisimama katika ibada ya mama mke mwenza wake alisema ya kwamba sisi tuliishi miaka tulizoishi, tuliishi kwa amani, na akasema kwa umati huo ya kwamba wakati ambapo wao wangejikuta wako nyumbani huku pamoja, mzee wao akiwa kule Nairobi alileta akiwa anataka kuwaletea pesa na barua, mama alisema alikuwa anawaletea barua moja. Sijui kama kuna mama ambaye anaweza kukumbuka, alikuwa analeta barua moja, pesa ameweka ndani ni moja, na wote wangelisoma na wapange mambo ya hizo pesa. Tuliishi kwa amani, kwa Cleopa hakukuwa na vita, na nataka kumpatia mama shukurani zangu kwa sababu ya vile ambavyo tuliishi. Nilikuwa nimeambia Reverend jana eti mimi siongei jana, nitaongea leo, lakini kwa sababu muda umepita, nataka kuongea tu mambo labda mawili kumhusu mama, kwa sababu mengi yamesemwa. Mama katika mimi kukaa, nilikaa na yeye sana kuliko hawa watoto wengine katika nyumba ya Mama Mildred. Na wakati mmoja mama alikuwa na ukipika chakula ama yeye akipika chakula na mlete kwa meza na mkule, kama ni ugali, kama ni chapati. Alikuwa mpishi mzuri wa chapati. Angeweka kwa meza na chakula hicho kiishe, kesho yake atakwambia ni lazima maji tuongeze. Na angeongea na neno la Kinyoro anasema sisi nyaka mangana kama ndo kulia vindu vyako mbe vitere tawe. Kwa hivyo ikiisha watu hawakushiba. Tukawa ni lazima kila siku tukule chakula na kibaki ndiye ajue watu walishiba. Mpaka siku nyingine Lili amesema hapa mama hakumpiga, mama hakupiga Brook. Sijui kama Brook anaweza sema ni ndio, lakini mimi kuna siku moja Lili hakukuwa na Brook akiwa anasoma Kakamega High School, akakuja nyumbani siku nyingine, ama natusimuliwa na mama, anasema shuleni tulifanya competition ya kukula soda na mkate. Na kwa sababu nyumbani sisi mama anasema tukule tushibe mpaka chakula kibaki. Brook akamuuliza, oh, ulifanya kwa ulishiriki competition? Akasema eh. Alafu ukashinda? Akasema eh, nilishinda. Mama aliamka akachukua kiboko, alitandika Brook. Nikashindwa. Sasa hii ukweli uko wapi? Akamuuliza, mimi nilikutuma shule kwenda kusoma ama nilikutuma kwenda kukula? Jonathan, Brook, do you remember? Yes. I don't remember alikuwa form gani, lakini Brook alichapa kwa sababu ya kucompete kukula. Lakini mama alikuwa mzuri. Mimi niliishi naye siku nyingi na nilianza kuishi naye nikiwa mdogo, lakini mimi hakunichapa. Wakati mwingine angekulichapa na maneno, kwa sometimes mama angekuwa amekasirika, angekuwa akuchape with a strong language. Mimi alinichapa na maneno, lakini vile baba yetu alisema ya kwamba mama angekukasirisha na maneno, lakini the next minute Hata hataki ukumbuke, because as you're waiting eti mama ataniambia pole, unajua nilikukasirisha. She would not do it, but she will go on like mambo imeendelea. Na kwa hivyo hiyo hali ya kukosa kuweka hasira kubwa ilitusaidia, mambo hayakuwa yanaenda sijui mukasirike mfanye namna gani. Wakati ambapo mama aligonjeka, stroke ilipomchapa, nilipigia Blue simu kwa sababu kama mwenye unataka kujua hali yake amekumbwa na hali kama hiyo ni vigumu. Blue akanieleza vile ambavyo mama alikuwa ameendelea, na akawa ameniambia vile amepata nafuu to an extent that mnaweza mkapata kuongea conversation kidogo. Lakini wakati huo nilipiga, akaniambia walikuwa tu wametoka na Lili kwa Blue wameenda nyumbani kwake. Nikamwambia wakati mwingine akirudi, mkiwa naye mmempeleka hospitali, utanipigia simu ili niongee na yeye. But as I was still waiting, mama called me herself. Akaniuliza, akaniambia, Dorcas, unajua mimi nimegonjeka, stroke imenipiga na nitakufa. Alikuwa hajaanza kuongea maneno vizuri sana. Lakini nikamwambia hautakufa, because hapa penye tumekaa right opposite hapa kuna jirani hapo mumama tulikuwa tumeishi akiwa na mama very strong and hardworking. Then wakati mmoja stroke ikampiga, but after kupita kwa matibabu alirudi katika maisha yake ya kawaida. Hapa hivi tulikuwa watu wanatoka hapo, wenye wanatoka hapa tulikuwa tunaita kwa mtongo. So nilipomwambia nikamuencourage, nikamwambia hapana, wewe tutaomba Mungu, Mungu atakuponya. And actually Bwana akamsaidia, mama akafika pale ambapo alifika, hali yake ikawa imerudi vizuri. Wakati mmoja nikakuja huku nyumbani na nilikuwa nimekuja mazishi fulani, na yeye akasikia nimekuja mazishi na sikuenda kumuona, akaniuliza, akanipigia simu aniulize, lakini nikamuelezea vile ambavyo kulikuwa. Tunajua ya kwamba maisha haya yakiisha, kuna maisha baada ya kifo. Na Biblia inatuambia kwamba Yohana aliambiwa aandike kwamba heri wale wafao ndani mwa Kristo kuanzia sasa, maana wanapumzika kutoka katika taabu zao za ulimwengu huu, lakini matendo yao yatawafuata. Naamini kwamba matendo yatamfuata mama. Wale ambao wamenisikiza, Bwana wabariki.
Asante, mmesikia kwa wale walilelewa na mama. Mwisho mwisho nataka kuita watoto wangu. Sijui kama nimesahau mtu, ndio niseme tu jambo moja mbili. Watoto wangu tafadhali.
Habari zenu nyote. Kwa majina ni Olive Masinde, mimi ni mtoto wa mami. Huwa ametuacha mapema, lakini hiyo ni mipango ya Mungu na tunashukuru. Asante.
Mashabiki wa Belkin hao wametoka Nairobi, wamekuja na basi usiku mpaka wakakwama. Kujeni haraka haraka.
Kwa majina ni Belkin Masinde, the son of Lily. Kuhuwa ametuacha, lakini Mungu.
Na wevu tu. Stima imesema mashabiki wasiongee. Asante. Sasa unajua tunafunza watu ambaye ni wazima, lazima uongee na sauti. Mnanisikia? Okay, good. Yeah. Eliza. Okay, ningetaka niongee na kina sauti, lakini mama amesema imetosha. Mimi nasimama hapa kusema nimelelewa mara mbili. Kuna wajomba wangu hapa, Batongo, simameni nyinyi wote. Muhupe sikalakala. Mami ako hapa amekuwa, si ndio? Simameni nyinyi wote. Haya. Hao ni wajomba wangu, partly walinilea kwa sababu mama alikuwa mdogo, na vile mumesikia mama alikuwa mkali. That is why no one will touch me. Akisikia tu umeongea juu ya mami anakukujia. Hatataka kujua mami alifanya nini. Ndio kwa sababu I think I'm a spoiled child because no auntie will lay a hand on me, no uncle will correct me if it is not saying go to school. Kama una correct mami useme hakuenda shule. Lakini kama ni kitu ingine kando anakwambia wacha nipigane na wewe, wachana na mtoto wangu.
So mama alikuwa mkali and she was a no nonsense, lakini mama enjoyed her life the way you have been told. She made sure she set a bar for me. Every time I did an exam, she told me that's not good enough. Vile niliongea jana, nilipomaliza standard 7 nikaenda Bunyore Girls, alifurahi lakini akaniuliza kwa nini si Alliance? Sasa namuuliza mama, hata wewe unajua Alliance? Asema kwa sababu utaenda form 6 uende Alliance. Ilipofika huko si kuenda Alliance tena, nikarudi Bunyore. Anafurahia lakini she keeps on adding a bar. So my mother has set a bar for me. My mother has loved me. Everyone knows here. Mimi naitwanga omwana we stika. Hata nikiwa pahali watu wanasema mwana we stika nguoi. Because she wants to tell sometimes my mother says things that I have not done. If I've gone to Mombasa, anaweza kuambia watu niko America. So nikikutana na mtu sisemangi natoka wapi. America iko aje? Nasema iko sawa. Kwa sababu sijui ni nini amewaambia. So my mother was a proud mother. I am standing here because I am my mother's child. Mimi ni mtoto wa Alice and I am not ashamed and I am not mincing my words. Mimi ni mtoto wa Stika, alitaka nikue vile nimekuwa na mama has made sure that all is well. Nataka kusema my mother is my hero. And as the university said, before I also exit from this world, I want to start an institution called Mama Alice Osembo Foundation. Isaidie wale watoto ambaye wanazaliwa na hawana baba, hawana mama, ama wamezaliwa ndoa ya nje, so that they can also have a chance. Anybody can have a chance. So encourage your children to continue, especially a girl child. My mother is the way she is because of me, because between me and my brother, msione hiyo ndevu mkafikiria ni mtu mkubwa sana. Between me and my brother, we have 10 years difference. Lakini I made sure that my mother got everything she wanted. Every time I came, she told me, sasa nataka TV. Sema, mama, hii TV haikutoshi. Ah, nataka, nasikia kuna kitu inaitwa flat screen. She had just gotten a flat screen. So I just want to say, thank you, Mama. Thank you for being there for me. I know you have struggled, you have differed even with your brothers who are not there, simply because she didn't mince her words. If you crossed her way, she will tell you, I do not like you, and if I die, don't come for the funeral. And actually, some have not come. So they have actually, she has actually made it clear that you don't come. Yeah. Thank you that that word is coming when I have the mic. My mother will not mince her words, but my mother loved her relatives. Anakwambia leo nimekasirikana na fulani, kesho unasikia mama huyo yakupia simu. Ah, ma sumboleza mkolo basi nya fulani sinya, kwani hiyo inafanya mtu asikuwe ndugu yako? Kwa yeye ndugu ni ndugu, tukikosana haina uhusiano na ndugu. My mother had a big heart. Any child who was in the family that felt that they are not wanted, the first place they came to was my mother's place. And she would make it so open. She will say, huyu no mwana huo, utake usitake. Amepeleka hata wengine kotini. Asema utalipia huyu mtoto. Hata nimepata records za mama mmoja alipeleka anko wangu kotini ndio alipia watoto. Sasa nashindwa kwa nini mama? Kwa sababu walijua nikienda kwa mama Istika, she will do everything possible to make sure that the child got her rights. So my mother brought up all the brothers, the sisters, her children, and she visited them. Mom had a big heart. She had no pain to bring up somebody, even when she doesn't have much. Thank you, Mom. Thank you for being there for us. I come to my marriage. My mother loved my husband so much. Sometimes I would even panic. Every time I would drive, sometimes because the road is very small, na wacha hapo gari, mzee akijipanga, unajua noli kukwesi umwagiki tu fwa, eh? Sasa naanza kujipanga vile anatembea, mimi natangulia.
Anatoka nje ananipita, anatoka nje anasema, "Baba Becky nako wapi?" Ambia si anakuja. Oh, ndio aanze maombi. Nikikaa kidogo, tuseme mzee anaenda kwanza, mimi nabaki, anamuuliza nani atapigia Baba Becky? Sema si anaenda kwao. Ah. Ize wakamba ako siolere, mahandi wakangonya, wenda ukae na mzee wako. Sasa it made me behave so well in my marriage because nilijua mama hapa hiyo ndio itakuwa siku ya kwanza kunichapa. So mama loved me, loved the Nabana. She knows all those are brothers of my husband. She knew them by name. Ninzi saa ananiuliza Stani yako sawa? Na ule mkubwa anaitwa John ako sawa? Na Joseph ako, namuuliza mama, hao ni watu? Nasema ni hao ndio watu nimekupeleka ukae nao. So I just thank you. I thank you people to come and witness. Abatongoi na wavulia kofia. Mimi sikujua mtakuja. But you have beaten the odd. You know what the odd mean. And decided you are going to bury Alice Estika Ngonze. Thank you so much.
Ningependa kumintroduce my boss who has just arrived, Cyprian. Cyprian.
Waombolezaji wenzangu, familia, hamjambo. Kwa niaba yangu na my other colleagues, ningependa kusema pole kwa familia ya Mama Alice, na pia ningependa kusema ya kwamba we share in your grief and we also share in the celebration of mom's life, for which we have got the opportunity through Jonathan ambaye tunafanya kazi na yeye. Kwa hivyo ningependa kusema poleni sana na nimeshukuru. Thank you.
Poleni sana. Majina ni Teresa Mwanja.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rosemary Kuoma. Poleni sana.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Karo, ni mtoto wa ndugu yangu. Nataka niseme Karo, mama pole pamoja na mzee wako. Wacha Mungu amani akawabariki. Barikiweni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Majina yangu ni Doris Awino Wekesa. Zaidi ya yote, Kristo ni Bwana. Pole dada yangu Karo.
Kwa majina naitwa Mary Wangira.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Karo, nataka kusema pole. Wacha Mungu aweze kukufariji na aweze kukutia nguvu. Kwa majina naitwa Wamalo Elizabeth. Asanteni.
Bwana asifiwe. Naitwa Ann Watila, kazi ya Karo.
Kanisa waandalizi na waombolezaji wote, hamjambo. Hamjambo tena. Majina ni Laban Wangira, ndugu ya baba ya Caroline.
Bwana asifiwe. Kwa jina ni Boaz Nyongesa. Karo is my niece. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hii group inatoka Bungoma North, Tongaren constituency, ndio wazazi wa Karo wanatoka. Mimi ni mama wa Karo. Nataka kusema poleni kanisa, poleni ukoo, poleni watoto na wote wale wamekuja, pole. Mmewacha kazi yenu, mmekuja kutuomboleza. Nina maneno mbili kusema. Karo vile aliingia hii boma, walikutana na mzee wake college. Akakuja kuniambia, mama, mimi nimepata, lakini huyu kwao wamezaliwa wawili. Alafu akaniambia, mother in law ameniambia nimepata sasa msichana mwingine, sasa niko na wasichana wawili na kijana. Akaniambia tena, mama, mother in law amenipea title deed. Ati niko natafuta kijana yangu apate mtu wa kukaa na yeye, alafu niwapatie title deed ya shamba.
Sio ni upendo? Kama hujaoa, mama anaweza kupatia ama baba anaweza kupatia shamba kweli? Sasa mimi nataka kushukuru hawa watoto wangu wote. Mungu wa amani amlinde kwa ndoa yenu na mkae na amani na uaminifu. Nataka kuongea juu ya Basakwa. Basakwa tumekutana na yeye kwa graduation ya Karo mara mbili, tukiongea tukiongea na tulikuwa tunapendana. Tena Basakwa wangu huyu ni Bakoki, nimeona alizaliwa, tulizaliwa mwaka moja mwezi moja, isipokuwa tarehe. Mimi 28, yeye 10 na nimepoteza rafiki, nimepoteza Bakoki. Si Mungu wa amani amlinde.
Khukoma mulamwa Alice ndakhamushesia mirembe mirembe kya Alice. Ise nangungwa Ernest Aggrey Osaka Rulange Muhondo. Alice ni mulamu wanje. Ndamanya Alice 1973 nimenyile hango habwe nisomelangaho. Daktari Masinde Lily ndali class 3. Khumanya khwanje khwa Alice khandi kwali mwika kwa 1975. Ninziye okhumenya okhusoma musukulu sya balanganga mbu Lord Delamere High School, syalangwanga Upper Hill. Ndamanya khandi nimenyakho nende Alice. Hiyo shule ilikuwa day school, na nikaishi na Alice nende musakhulu wuwe Cleopa Otembo. Khandi ndamanya ninzia khumanya Alice omwika kwa 76 nindi mu college, Kenya Science Teachers College, khandi mbwinji weekend wanyolanga nindi hango munyumba mwa Alice Otembo nende Cleopa Otembo. Ma bandakhamakanga marebo Nairobi, ndakhatsitsanga munyumba mwa Alice Otembo. Sindamanyakho kata mumavic Center syanga Lenana, syanga Alliance, syanga wena tawe. Nilikuwa tunatoroka weekend naenda naishi na Alice Otembo. Kwa hivyo ise ndamanya Alice bulayi bwenengwe, khandi Alice niye ise. Ndakhamenya nende Lilian daktari, nasoma Bunyore Girls, kata kumbukanga form 5 yalekhwa inja mpaka Kakamega. Tulikuwa na provincial headquarter Kakamega. Nikaenda akapatiwa form 5. Ndakhamenya nende Brook. Brook yakhola marebo munyumba mwanje. Khwabusyanga Brook asubuhi khale saa 10 nikhumuyila stage. Nanina omutoka natsia Kakamega okhukhola marebo. Kwa hivyo ise ndamanya Alice bulayi bwenengwe. Alice nomundu omulayi, Alice nomuwani, Alice wayanza bekho. Mwakhalolasikana bekho bakhaloma hano khumang'ana ka Alice. Alice alikuwa mtu umuwani wayanza bekho. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu sana, nataka tu kusema ya kwamba Alice achie nende omulembe. Ma Nyasaye amure alaibuwe mwikulu, ma atie asiesie banga Cleopa Otembo, nyoleyo asiesie Madam Rita huko, ma asiesie banga Ng'onze, nende bandu bandi bosi bafwa.
Asante.
Nkokonyene kandi nako.
Na wote ambao wamekuja, tunawasalimu mjambo. Hatutaenda kwa urefu kwa maana tutaimba Injili 189. Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo, nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea Nifikapo mwisho wa mwendo, sitasikumbuka tabu za njia. Nifikapo mwisho wa mwendo, sitawakumbuka walionipiga. Nifikapo mwisho wa mwendo, safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea. Nifikapo mwisho wa mwendo.
Amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebadilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali kule Efeso, nina faida gani wasipofufuliwa wafu? Na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena haya niwafedheheshe. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haiuiki isipokufa, nayo ipandayo upande mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata nyota na nyota.
Kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Roho iliyo katika nchi ni udongo. Mtu wa pili hutoka mbinguni, kama ilivyo yeye wa udongo.
ndivyo walio walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumbua na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabatilika. Maana sharti huu uharibikao ufae kutoharibika, nao huu wa kufa ufae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapofaa kutoharibika, na huu wa kufa utakapofaa kutoharibika, hapo ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kushinda. Uwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msititike, msiti sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Wakati ilipokaa ilionelea ni vyema Reverend Dr. Jane Ambira aweze kunena kwa mioyo iliyo hai. Karibu mchungaji.
Watendakazi wa Mwenyezi Mungu, kwa yetu nzuri, familia na waombolezaji wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Na Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nione kwa ishara ya mkono jamani. Amen. Namuuliza msomaji aweze kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu 14 kuanzia mwanzo hadi 7. Mwanadamu alizaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kuitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kutoka katika kitu kichafu? Hapana, hawezi. Kwa kuwa siku zake ziamuriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe. Nawe umeweka mipaka yako isiweze kupita. Acha kumwangalia yeye apate kupumzika, hata atakapopokeza siku yake kama yaliyomwajiriwa. Kwani uko tumaini yako mti, kwani uko tumaini ya mti ya kuwa ukikatwa hautachipuka tena, wala mchapuko yake hautaonekana na kikomo. Na Bwana abariki andiko. Baba wetu, Kupitia neno hili mnenaji amesimama, anapoenda kuiweka katika roho zetu ili kujenge Mungu wetu. Katika machache ninaomba na kuamini.
Wacha niseme tena, Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ambao Mwenyezi Mungu amejalia kuwa mahali hapa, Bwana Yesu apewe sifa. Naanza hivi nikisema hivi, familia ya mama, ninasema pole kwa kumpoteza mpendwa wenu. Tunajua ya kwamba kifo ni kichungu sana, haijalishi una miaka mingapi. Wacha Mwenyezi Mungu akafute majonzi yenu, akafunge kamba yake takatifu na akawapatie nguvu kustahimili yale machungu ambayo mnapitia kwa wakati huu. Sio rahisi, lakini Mungu ndiye mfariji na ndiye mfariji wa kipekee ambaye atawafariji. Biblia inasema ya kwamba tunapokuwa na furaha hata na huzuni tuseme asante. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vile Mwenyezi Mungu alitenda kulingana na mapenzi yake, na kazi ya Mwenyezi Mungu haina dosari, kwa vile alivuna kwa wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu ni mgumu. Mwenyezi Mungu, mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu ako pamoja nanyi. Wakati mmempoteza na wakati unamkosa mama, yeye ni Mungu wa yatima, na Mungu atasimama nanyi wakati wote kwa majira yake, na kuwa ya kuwa kuna kifo na kuna wakati wa kuzaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mwingi mtu anapozaliwa kuna furaha kuu, na wakati mtu anapokufa watu wengi tunakuwa na huzuni. Na nasema hivi, wacha Mwenyezi Mungu akaweze kuwafariji. Bwana Yesu apewe sifa. Jipe moyo na tumaini, vile Biblia inasema tukitenda mema tutakutana na Mama Alice wakati parapanda itakapolia. Kwa hivyo tuko hapa kwa kumpa Mama Alice wa buriani. Tuko hapa kwa kumwambia Mama Alice kwa heri kwa maisha ambaye tuliishi na yeye akiwa hapa ama akiwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia katika kitabu cha Ayubu 14 kifungu cha kwanza kinasema kila mmoja aliyezaliwa na mwanamke siku moja atakufa. Natumaini ya kwamba familia ya marehemu kuna kitu ambayo mlijifunza kutoka kwa mwenda zake. Kila mmoja wetu ana mazuri yake na kila mmoja wetu ana mabaya yake, na kila wakati wacha tuombe msamaha. Amen. Familia, yale mjifunza kwa mama yenu marehemu, najua Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa pamoja nanyi, ataendelea kuwapatia mwongozo jinsi mtaendelea kuishi. Kwa wakati huu kweli mtakuwa na upweke, lakini mkitumainia Mwenyezi Mungu ataendelea kuwaelekeza na kuongoza kwa kila jambo. Mjipe moyo mkijua ya kwamba kifo kiko. Sisi wote ni kaburi inayotembea. Abanyole befwe bamala babola fwesi khule bilindwa bikhola sina bichendanga. Kwa hivyo hatujui saa hala wakati tutakapokufa, lakini mpango Mwenyezi Mungu ndiye anao. Kwa hivyo wacha tumwachie hayo, tutaishi anavyopenda na tutakufa anavyopenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu 14:1 kinasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke Siku zake za kuisha sio nyingi, naye hujaa taabu. Mmekuwa mkiona mama jinsi alivyokuwa akiteseka, jinsi vile alivyokuwa akipitia machungu, na wakati mwingi mlikuwa mnahuzunika mkimhurumia. Na kwa sasa tunasema wacha mama akaende kupumzika na akatembee na amani na akaachie familia yake amani. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kila mmoja wetu ana yale ambayo amebeba, na maisha ya kila mmoja wetu inajulikana pia kwa vitendo vyetu vyote. Lakini Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi, anasema ya kwamba kama umetenda yasiyofaa machoni pa Mwenyezi Mungu ukaweze kuomba msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kitabu hiki cha Ayubu kinasema kwamba mwanadamu amezaliwa na shida na anapita mateso maishani mwake mwote. Inaonyesha mfano ya kwamba kwa verse 2 kwamba yeye huchanua kama vile ua kisha ukatwa. Hiyo Mwenyezi, hiyo inaonyesha jinsi maisha yetu yalivyo. Lakini tujipe moyo ya kwamba hata miti inapokatwa inachipuka tena. Nimefurahi kuona ya kwamba hata Mama Alice alikuwa ameitwa jina kabla hajakufa, na najua kuna wengi ambao wataitwa Mama Alice, na Bwana Yesu apewe sifa. Na Mwenyezi Mungu ana mamlaka ya kutenda apendavyo kwa wakati wake. Sisi hatuna uwezo, ndiposa tunasema ya kwamba tunapokuwa na furaha hata na huzuni tuseme nini? Asante. Hii inatupa tumaini kupitia kwa kifo na kuvuka kifo, kwa vile kuna uwezekano ya maisha baada ya kifo, na hiyo ipo kama tuliishi na kutenda yanayostahili machoni pa Bwana. Kwa hivyo ningewasihi sisi ambao tungali tunaishi tukaweze kubadilika na tukaweze kutenda mema, tukaache dhambi na kutenda yaliyo mema machoni pa Mwenyezi Mungu. Aliiti lituhuli baliora kube kunyala kulola ubwami wo mwikulu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kifo kilikuja baada sisi wanadamu kutenda dhambi, baada sisi wazazi wetu wa kwanza kutenda dhambi, ndiposa ikakuja kama kuadhibiwa. Na hiyo sio mwisho. Tunaambiwa ya kwamba tunapoishi na kutenda yanayostahili machoni pa Bwana tutaona ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu anaelezea changamoto alizopitia akiwa anaishi, na hizo ndizo changamoto hata sisi tunapitia kama wanadamu, na tunapewa tumaini ya kwamba sisi sio sisi peke yetu. Inatuonyesha ya kwamba mwanadamu anayeishi siku moja atakufa, na kwa ukweli sio sisi peke yetu. Familia, mjipe moyo, mjue ya kwamba sio nyinyi peke yenu mmepoteza, ni wengi ambao wanapoteza wapendwa wao. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi ambao wanapoteza, na ukitembea kwa hizi maboma, hakuna boma lenye halina kaburi. Amen. Kila boma lina kaburi. Kwa hivyo jipe moyo na mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu alitenda kulingana na mapenzi yake. Amen. Kwa hivyo tunaachia Mungu akaweze kuwalinda, awe nguvu, awape nguvu na kustahimili yale machungu mlio nao kwa sasa. Mungu wetu ndiye atakaye kuwa mfariji wa pekee yake. Mungu peke yake ndiye atakaye kuwa mfariji pekee yake. Wengine tuko mahali hapa kwa sasa na mtabaki na Mungu tu. Mtasikia mengi, watu wataongelelea mazuri na mabaya. Tafadhali funga masikio yenu na wacha Mungu akawe kimbilio lenu katika maisha. Wanadamu sisi hatuwezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu atasimama nanyi na pia atawainua. Na mama amekuwa akiwasaidia wakati alikuwa hai, na mjue ya kwamba hayupo tena. Jifunze kuishi bila mama yenu, na Mungu atawapa matumaini na kuelekeza jinsi mtakapoishi. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu anatukumbusha ya kwamba hata kama tuna nguvu ama tuna nguvu au watakatifu, maskini hata tajiri, lazima tupitie kwa majaribu katika maisha, ni lazima tufe. Hilo ndio Mungu alitushindia nayo. Uwe maskini, uwe tajiri, lazima utafanya nini? Utakufa. Swali ni, wakati wako utakapofika utakuwa jinsi gani? Wakati wako utakapofika utaelekea mbinguni ama utaelekea kuzimu? Hilo ndio swali unapostahili kujiuliza kwa wakati huu, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba uwe maskini uwe tajiri, lazima utafanya nini? Utakufa. Wakati huo utakapofika utakuwa mahali gani? Ama umejitayarisha utakuwa mahali gani? Mama Alice alikufa wakati tunaelekea kusherehekea Easter. Na kwa wakati huu tumebebezwa mizigo tofauti. Ingawa ni ombi langu ya kwamba kila mmoja wetu akaweze kubeba mzigo wake na akamwelekee kwa Yesu Kristo, ili anapofufuka awe pamoja nasi na maisha yetu ikaweze kubadilika. Ni jambo kuu ya kwamba tuache dhambi na tukaweze kutenda yaliyo mema machoni pa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa washindi katika Kristo. Na Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yesu Kristo anapofufuka anataka kila mmoja wetu akaweze kuishi maisha mapya. Na kwa hivyo wewe ni wewe kujiuliza, unataka uishi maisha mapya katika Kristo? Unataka uwe mshindi? Unataka utende mema ili ukaweze kuona utukufu wa Mungu? Ama unataka kubaki na huyu shetani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo acha tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu alitenda kulingana na mapenzi yake, na mbarikiwe na mfarijike katika Kristo.
Asante Baba kwa mnenaji, ulimpea nguvu na kibali chako. Amenena kwa mioyo zetu, sio kwa yule amelala. Jehova, tubadilike jinsi amenena. Amebaki tupu, wakati mwingine tena mjaze. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Mwami Yesu yetsomibwe. Bwana asifiwe. Unajua tangu tukuje hapa kwa matanga hii nimesikia Kisugu ikiongelewa sasa. Nimesikia. Soko laba kunyore. Omwami yetsomibwe. Abantu beinda mulembe mulembe. Mulembe kandi. Na kesibera muno litukhu lya noni khwichanga khusherekea litukhu lyo khubola mama Alice bye. Khubola Alice bye, Alice bye. Alice bye. Kwaheri. Kwaheri. Bas, Alice nayanza achende bulayi arume liloba mba. Sikila omundu niyakhafwa abandu bamala balere binini ba. Khubola Alice achende bulayi arume liloba alekhe basikaye inyuma nende omulembe ba. Sikila likanza lekhele sina omulembe, abana lekhele omulembe, melita alisikane sina nomulembe. Litukhu lya nno linyacha khubola mbwimbi kitisikila masaka atsiye simanyile mbwo khwala benji sana lakini sikila khe namatukhu keifula khulome bwangu mba. Nyambole mbu mama Alice yali mama oluyali, mama obuyanzi, mama obwatoto. Ise ndisili khumanyakho empini wina nomba mheshimiwa khaulila cha bandu bacha khulya mpesa estika kho manye umundu fulani alikhola sina usinjie. Mama yali mwanasiasa, lakini kala bandu baboyekho tawe. Kama mtu alikuwa anataka kiti, alikuwa unampata kwa nani? Kwa stika. Ukienda kwa stika ukichukua, ukisikia utapata nini? Kiti. Kiti ya pili, mama alikuwa mwanabiashara. Na mama najua kwamba ameenda. Lakini saa zingine tulikuwa tunakuwa na ugumu wa shilingi 10, 20. Ungetembelea mama angefanya nini? Anakupea. Alafu anakuambia ikifika next month uone vile fanya nini? Utarudisha. So mimi ningependa tu kuomba kwa sababu mama alikuwa anapeana kwa amani.
Kama mtu ako na pesa ya mama yenye alibaki nayo, si aletee vijana, si arudishe? Kwa sababu kama ulipewa kwa amani, urudishe kwa nini? Kwa amani. Najua mama alikuwa anapeana pesa, si ni kweli? Na kama alikuwa alikupea pesa, si urudishe kwa amani? Lazima tena utafutwe. Hayo nimemaliza.
Kandi khubole khulunyole. Nataka niombe tafadhali. Baba Mungu wetu, Mungu aliyejua ya kwamba siku ya leo tutakuwa hapa kwa ajili ya kifo cha Mama Alice, mbele yako Baba, watoto wa mama na jamii wamesimama, wanaomba ya kwamba wewe mwenyewe wapatie nguvu ya kumbuka ya kwamba mama alikuwa anaishi kwa hii dunia na amewawacha wache washikane, wajue wewe ni Mungu wao, hutawawacha kamwe. Bana ba Mwami Nyasaye, abana ba Cleopa bosi and Alice na Mama Mildred, naweka mikononi mwako, washika na nguvu zako, na jamii yote abasuloli nende batongo ibaresa makono kako. Ulinda bana yaba ile kazi ambayo walifanya kwa mama yao, wewe unaijua. Walikuwa na sababu nano manyambu litukulende milimo kyabakhola khu mama wabwe itafika mwisho na imefika mwisho. Mama awachie watoto wake baraka. Makhono kabwe kakainisie mpesa menji nibatumikiranga khulwo khuyila nyina musibitari karakhasikala mere tawe, kasilile khubamo amapesa nabona barumikhire khandi mubulamu bwabwe. Makhono kanje nimeshika sadaka ambayo watu wametoa, walitoa kwa ajili ya kufariji. Baba, mikono ambayo ilitoa uipatie baraka zako tena. Litukhu lino lyale lilyo wakhola khusiaka masilibukana lya Mama Alice, tunataka turudi nyumbani khutsia khukalisia makumba kake hasi. Tunasema asante Baba, sikila walikhubisilia ifula libukana lyakhawana omulembe kabachakanga lukendo lwokhutsia ingo, utatangulia nao wakufuate nyuma. Baba, nimeomba kwako na kwa Yesu ambaye ni mwombezi wetu mwema. Amen.
Good afternoon again. Najua tunawaweka kwa masaa, so I'll try and just flash through the reading. On behalf of family, I stand here with a heart full of gratitude. Today, we have walked together in honoring the life of our beloved mother, Mama Alice Ayuma Osembo. Your presence, prayers, and support have given us strength during this difficult time. First and foremost, we want to thank the Church of God, the choir, the band from Salvation Army, for leading us in worship, prayers, and the scripture. You have reminded us of Mama. She lived and departed in faith. And for that, we are deeply grateful. We would like to acknowledge and honor and thank the following groups: professors, lecturers, and students of Kenya Methodist University who stood with Sister Lily. We appreciate your solidarity and encouragement. Colleagues and friends from the EAPI fraternity, colleagues and friends of Caro from KPLC, friends from Umoja Church of God, friends from Riruta Church of God, our in-laws from Marachi, the Masinde family, our in-laws from Bukusu, the Mwanja family, our in-laws from Buhayo, the Odhiambos. We do thank you and appreciate everything. I also want to give a special thanks to the doctor who was mentioned. He took care of Mama when she was here. She called her her personal doctor. I was actually to tell him to say something, but he left for an emergency. So I really appreciate the doctor, Vincent, and I say thank you a lot for having taken care of Mama when she was alive. I Also want to thank the community at large, Abasiloli, my family, Olumayos, Otsembos, my brothers and sisters, for having stood with us. I give you a special thanks and appreciation for that. I also want to give a very special appreciation to my neighbor, a young man called Bongi, to my mama called Mara, and to Freddie, who took Mama before she passed away. Thanks for the effort, and may God bless you. Mama Alice was a woman of people, and seeing you here today reflects the impact she had on many lives. As we lay Mama to rest, we carry forward her legacy of faith, resilience, and love. May God bless each one of us abundantly for standing with the family. Thank you, and may the peace of the Lord be with you all. Embo muno, kubosi bakhonyele, it's a special thanks I appreciate. Bosi bakhukurre mangane aka. God bless you, and may He add to you from wherever you got. Thank you very much, and we really appreciate.
Sisi sote overseer atatufungia kwa maombi, alafu Reverend Joash atachukua kipaza sauti kuelekeza waliofiwa na jamii.
Tuamini, tuombe. Kristo, ni mapenzi yako Yesu, mlinzi wetu, Baba yetu wa mbinguni. Katu tumekuwa kwa matanga ya mpendwa wetu Alice, tumeimaliza sasa. Tunataka tumweke mahali Baba Jehova utamchukulia. Yesu, saidia familia, saidia wale wameingia kwa ibada takatifu hii, saidia hata wale wametoka Nairobi, Baba Jehova, Rota Church of God, saidia hata wa Umoja na saidia wale wote hata wametoka Busia. Baba, wabariki na waongoze, mfalme wa ajabu. Usaidie kanisa ile ametoka ndani yako, ibariki, iendelee vyema kwa ajili ya uwepo wako. Saidia wale wataenda kufanya kazi hii, Baba Yesu, usidi kuwabariki. Ulinzi wako, baraka zako zikuwe pamoja nasi, katika jina la Yesu tunaomba na amini, amina.
Kwa wale watu ambao mmetulia hadi wakati huu, nyinyi ndiyo mlikuja mazishi. Kwa hivyo nitatoa mwelekeo huu kwamba bendi yetu, wachungaji sisi tutatangulia, waliofiwa watatufuata, kwaya yetu itatufuata nyuma, na bendi itapata kwaya, bendi itatusindikiza hadi kwa gate.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama ua, kisha hunyauka, hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Siri za mioyo zetu, usiyazibe masikio yako ya rehema tunapokuomba, na utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana.
Sema ni asante Kristo kwa ulinzi wako ambao ulipatia mama akiwa hai. Mfalme, ikafika siku ukapendezwa naye ukamchukua Kristo, jina lako lipewe sifa. Baba, wanataka kurudisha mwili mahali ilitoka, jina lako lipewe sifa. Ukabariki wale wote ambao watashika mwili huu, miinuko ambayo inaweza ambatana nao ikapate kuondoka. Baba, barikisha kila jambo na kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu.
Siri za mioyo zetu, usiyazibe masikio yako ya rehema tunapokuomba, na utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana.
Sema ni asante Kristo kwa ulinzi wako ambao ulipatia mama akiwa hai. Mfalme, ikafika siku ukapendezwa naye ukamchukua Kristo, jina lako lipewe sifa. Baba, wanataka kurudisha mwili mahali ilitoka, jina lako lipewe sifa. Ukabariki wale wote ambao watashika mwili huu, miinuko ambayo inaweza ambatana nao ikapate kuondoka. Baba, barikisha kila jambo na kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu.
Rumihanga no moyo kosi, olanga akayenyanga, lumanga umenya bulungi, ne musubiri watoto. Shichira Yesu yanunula
Tusome maandiko. Kwa maana imetupasa sisi zote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri aliyotenda, kuwa mbaya au mema. Bwana bariki maandiko.
Nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zilikimbia uso wake, na mahali pao paonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo walioandikwa katika vile vitabu kulingana na matendo yao. Shukuru maisha ambao Mama Alice ameishi, umeona ni vyema umpumzishe kwa changamoto za dunia. Naweka Injinia Buruku pamoja na Daktari Lili na jamii yote kwa jumla, simama nao wanapoomboleza mpendwa wao. Jamii yote ya familia ya Cleopas simama nayo. Mipango ya mwovu shetani ambayo inaweza kuandama familia hii inateka nyara na kataa katika jina la Yesu yapate kushindwa. Endelea kuwainua kwa hifadhi, wewe utakuwa Mungu wao. Kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Kuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawapakua kama vile alivyo mchakua mchungaji alipochakua kondoo na mbuzi. Baba, tunasema ni asante Kristo kila jambo. Mfalme, ukabariki safari ya mama. Baba, waliosalia mkono mwako, bariki kila jambo. Ambapo kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu dada mpendwa Alice Otembo, nasi aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake ardhini. Kwaya. Majivu kwa majivu, vumbi kwa vumbi. Tukiwa na tumaini thabiti pasipo shaka ya ufufuo kwenye uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao atavitiisha vitu vyote viwe chini yake. Nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wakufao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Mungu Baba wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, kwani kila mwaminie yeye atakapokufa hataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake hatakufa kamwe. Mungu wangu, tunakushukuru kwa sababu ya mema ambayo mama alitenda, na wakati huu roho yake iko mikononi mwako. Bwana, ukaendelee kufariji familia, Ukawape utukufu wako, ukaangaze maishani mwao. Mungu wangu, ni asante kwa wote ambao wamehusika. Tunapomalizia kazi yake Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu azidi kuongoza kila jambo. Ni katika pendo la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Nakushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri.
Japo tumelipokea, oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane.
Watu wa familia wawili watatu watoe ushuhuda, ndipo neno lisomwe na tuombe tukamilishe shughuli ya hapa.
Abaokhulekhele bosi babe yani khusilile nomulembe. Mundu undi nafwa kamanya karula abandu bachaka sa khulondokhana muluyingwa, lakini Alice achie nomulembe, Nyasaye amure ango we alayi ayamuloka. Khwakhalolane tu.
Mungu aongoza mweke mahali pema.
Tunashukuru na Mungu azidi kulinda mama na Mungu awabariki.
Mungu amechukua roho yake, lakini sisi Mungu atusaidie.
Pate neno. Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, sadiki hayo?
Bwana, tunakushukuru. Asante kwa umoja wa familia tangu mama Alice aondokee, umesimama nao kwa kila hali na mali. Wametumia fedha nyingi kwa ajili ya mama. Bariki kazi ya mikono wote wamejitoa. Safari ya mama mpendwa uende nayo na unajua mahali umemwandalia. Waliobaki kuomboleza, simama nao, wape nguvu mpya wanapoanza maisha bila mpendwa. Simama na Injinia Buruki, simama na Daktari Lili na familia yote ya mwenda zake Cleophas, simama nao, wape maisha mema, kuondoka kwao na kurudi kwao mikononi mwako. Asante kwa wote ambao wamejumuika kwa kazi ya mama Alice. Naomba nikijua tayari umeanza kutenda. Karibu tusaidie Bwana na
Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda.